Hayo wakurugenzi, wanaomba utulivu. Wewe Nyanzira, tuliza mke wangu, achana na mambo mengine ya dunia, wasikilize wakurugenzi.
Makoe, Makoe, Makoe.
Niambie, niambie mheshimiwa.
Inabidi umkanye mke wako aache kuchezea Makoe.
Nimemwona.
Makoe, Makoe, Makoe. Inabidi umkanye mke wako aache kuchezea Makoe.
Nimemwona mkurugenzi.
Damu zinatoka nyumbani kwako. Kuwa hujatimiza wajibu wako, hakikisha unatoa kafara kwa wakati Makoe.
Tazingatia, tazingatia mkurugenzi.
Acha utani Makoe, kuwa makini Makoe. Unajua kitakachokutokea Makoe.
Ninayo habari kabisa.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani. Kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu. Nimeanguka, lakini nasimama tena.
Kijana, umekiona hiki kinyago?
Ndio master.
Hakikuwa hivi awali. Ulikuwa ni mti ukachongwa na hatimaye kikapatikana hiki kinyago unachokiona. Lakini aliyekichonga alipitia magumu, kuna kujikata au changamoto zingine alizokutana nazo, lakini alijaribu kupambana nazo, na ndio maana mpaka leo tunaona hii sura hiki kinyago. Umemwona huyu?
Ndio master.
Huyu ni mwana wa Adamu ambaye anaketi kushoto kwa Baba, lakini watu hawakumwonea huruma, walimpiga, walimdhihaki na mwisho wa siku akamweka msalabani. Alipitia magumu mpaka kufikia hapa alipo. Sasa kwa nini wewe unakwepa? Unashindwa kupitia changamoto walizopitia watu wengine? Sharti ninalokupa la kwanza na la mwisho kwako, sitokubembeleza tena. Unatakiwa utembee na mdogo wako. Umenielewa kijana? Kamsujudie aliyekupa pumzi na uhai.
Master,
Kamsujudie aliyekupa pumzi.
Bana kaka, mambo vipi? Fresh kaka. Mambo yanaendaje? Mzuka? Fresh kabisa. Sasa ndugu yangu, kuna mtu namtafuta. Sio unaweza ukanisaidia, ngoja nikuonyeshe picha yake. Nimeelekezwa mtaa huu, nikaambiwa anaishi maeneo ya hapa. Afadhali.
Na shida yake ni ndefu sana.
Kivipi tena bro?
Yaani siku hizi
Basi mimi sikai mbali na hapa, nakaa mtaa wa pili tu hapa. Tunaweza tukaenda tukakaa kwangu tukazungumza.
Sawa, haina shida.
Nashukuru sana bro.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu.
3, 4, 5, 6.
Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako.
Vipi mzee?
Vipi?
Nilipenda
Poa, sio mchezo.
Eh.
Mazoezi kwa staili hii hatutanyoka.
Eh.
Shida?
nikaibiwa amani.
Naacha
Chai nini tena?
Kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu.
Vipi?
Safi.
Fresh.
Kama kawaida.
Nimeanguka, lakini nasimama tena.
Fresh.
Sasa mbona nyinyi mnazingua kijana?
Maisha ni yangu, safari ni
Ah, sorry bro.
Ina maana kama angekuwa mpinzani ungekubali aondoke na mtu, si ndio?
yangu.
Ilitakiwa kwamba wewe pale upambane mpaka jasho lako la mwisho, damu yako inadondoka pale, unaondoka na mtu. Au umesahau kilichomkuta Nifa?
Nakumbuka. Samahani bro, sitarudia tena.
Nisikilizeni.
Ndio.
Tamu nisikize kwa makini.
Sikiliza.
Inabidi tuongeze mazoezi maradufu.
Sawa mzee.
Kama tulikuwa tunakula kilo 3 ya mazoezi, inabidi tule kilo 6 ya mazoezi.
Sawa mzee.
Tumeelewana?
Elewana.
Tumeelewana.
Ni kweli itabidi na mimi nipewe mafunzo ya ziada, maana nusu ya kufa na presha.
Usijali, utazoea. Tumeelewana?
Elewana.
Tumeelewana.
Alafu pia nahitaji nguvu ya kijana mmoja mwenye akili timamu na mwenye kujiweza pia. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Sawa.
Ndio na mazoezi.
1, 2, 3, 4.
He, mume wangu jamani, mbona hivi? Nimekuja kukuita ukaniambia unarudi.
Sasa ndio nimerudi. Afu mbona unapenda kunifuatilia? Uniamini yo?
Nakujali tu.
Eti nakujali tu. Pumbavu. Wewe unajua mimi na mawazo kiasi gani juu yako? Afu ananiletea ujinga. Hiyo yote. Alafu anakaa kimya. Kwa hiyo unamaanisha unaleta dharau, sio? Mbavu sana wewe.
Naogopa mume wangu.
Hey. Mama, unaogopa? Ai. Mateso haya jamani, mateso mpaka lini? Ayo. Eti naogopa mke wangu huyo. Eti. Jamani, hivi kwa nini? Kwa nini mimi jamani siku moja nikaja nikaacha hii pombe? Mbona nakosa amani na mke wangu humu ndani jamani? Ah! Jamani.
Mi bwana naacha pombe. Nakosa furaha na mke wangu mimi. Nakosa amani mimi kwa ajili ya pombe. Ah, siku moja naacha pombe. Mimi. Ah, napenda mke wangu mimi. Wewe usinishawishi tena mimi. Sitaki, sitaki, sitaki mie, sitaki.
Shoga yangu, ukishamaliza kuosha vyombo hapa, sijui tupike kuku. Yaani mimi nachanganyikiwa, natamani sausage, natamani kuku, natamani mayai. Baba, vipi jikoni tena?
Ndio nasikia kama kuna kiu hivi. Naomba nisaidie glasi ya maji.
Iya mwanangu.
Asante mama yangu. Mimi niko sebuleni hapa.
Sawa. Ah, nani? Mauzauza.
Umeona? Huo ndo mzigo ambao atakiwa tukuchukua.
Ni mzigo gani huo?
Angalia basi. Anahitaji wewe ndio uende, na ndio maana nikakwambia nahitaji uwe makini sana kwa sababu sitaki kukukosa. Ila hautaenda peke yako. Nitakupa watu wawili waende nao.
Ni watu gani hao?
Inabidi uondoke na Pizo pamoja na Roso na Dogo Janja. Kuna dogo yupo ambaye ndo nimempa kazi ya kwenda kuchora ramani na kila kitu. Umeona? Sasa huo ndo mzigo ambao nataka tuchukue. Na ndo kazi ambayo inabidi nakwambia inabidi uwe makini sana. Sawa? Sitaki kukukosa.
Sawa.
Umeelewa? Ila hutaenda peke yako.
Nitaenda na nani?
Na watu wawili. Lakini
Blaze, kwanza naomba kabla ya yote nisamehe. Unakumbuka yule jamaa tuliokuwa tumemshikilia yule? Basi yule jamaa amenibananisha baada ya kuachana hapo kati hapo. Nyie mlivyopita zenu hivi mmeenda zenu mlipoenda wapi juu nani kati kule? Kwa hiyo jamaa nimekutana naye hapo kanibananisha. Na ninachoenda kuwaambia blaza, mimi kiukweli nimempa siri zote za kambi yetu blaza. Kwa hiyo naomba unisamehe.
wewe una akili timamu wewe? Eh? Eti una akili timamu?
Nisamehe blaza.
Nenda.
Sasa tunafanyaje?
Unajua kinachoniumiza kichwa kwamba huyu dogo ndio nataka utoke naye. Sasa ina maana kama amekuwa ni mlaini laini hivi anabadilisha tena na mtu mmoja tu anazungumza kila kitu, hatufai sisi huyu.
Ni tatizo sasa.
Inabidi tuchange plan. Njoo ndani.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya tabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani.
Masai, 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 ni muda sasa umefika.
Yule master.
Ambiwa uamke muda gani Masai?
Hii saa 6
Inabidi uende ulipoagizwa Masai. Masai, Masai, Masai. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Gamka Masai.
Afadhali mume wangu umerudi. Umekuja na chochote kitu hapo. Tumbo linaniuma. Hapa tokea asubuhi sijala chochote. Yaani mimi naongea na wewe, wewe unakuja unapanda kitandani unalala. Yaani mimi nakuuliza, alafu wewe umelala. Tokea asubuhi sijala, tumbo linaniuma. Kwani wewe unisikii? Yaani tokea umenioa, hujawahi kunijali hata siku moja. Nakwambia njaa inaniuma. Haujali. Kwani mpaka sasa hivi tokea asubuhi sijala chochote. Alafu wewe unarudi tu nyumbani, haujaja na kitu chochote, alafu unalala. Unafikiria nini kwenye akili yako?
Leo nimeamua nikuogesha mama